Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
I'm ready to be delivered from this witchcraft society.
Kwa majina naitwa Anna Emmanuel. Nina shuhuda moja ya kwangu mwenyewe.
Hallowed be the Lord Jesus Christ.
Tarehe 12 mwezi wa kwanza nilikuwa nimelazwa hospitali, nilikuwa nimeoza mguu.
I have one testimony. Since
Nimelazwa mpaka tarehe 15, akaja kaka yangu, Ndio
Ulikuwa umeoza mguu. Mguu gani?
I was admitted at
mguu huu wa kulia.
Ah.
the hospital
Ndio.
Ehe.
Kakaangu aka
due to
Umeoza kabisa.
ulioza kabisa, hapa nina picha, lakini hapa sasa hivi nimepona.
Picha iko wapi?
Iko kwenye simu hapa.
Hebu toa picha yako.
Basi kaka yangu akaja hapa akanichukulia mafuta
my leg that was
Eh.
akaniletea hospitali siku ya tarehe 15.
forming gangrene.
Akakuletea mafuta siku ya tarehe ngapi?
Tarehe 15 mimi nilazwa tarehe 12, tarehe 15 akaleta yeye mafuta.
My brother brought for me anointing
Ehe.
Alipokuja kuona huu mguu akasema, yani dadangu hapa sijui itakuwaje.
oil when I was at the hospital.
Nikamwambia sijui, akasema lakini Mungu wa Ngomeni atatenda. Nikamwambia sawa, sasa napaka wapi hapa kaka? Akanambia usipake kwenye hiyo ngozi, paka tu chini ya nyayo na juu ya goti, alafu ukishapaka unaomba Mungu. Nikasema sawa.
Ndio huo hapo mguu sasa.
Hapa ndo aliuchuna.
Eh?
Baada ya kuwa hapa ulivyokuwa umeoza hivyo, wakachuna hapa. Walivyochuna ukaendelea kutoka vitu vya ajabu kama hivi. Basi akanambia endelea kumuomba Mungu, nikamwambia sawa.
Like
Lakini yale mafuta alinipa certificate ya kwenda kufanyiwa uchunaji katika hospitali nyingine.
weird
Kwa maana hapo nilipolazwa walikuwa nasema hawaoni chochote. Basi nilipokwenda kule waliponifanyia uchunaji, nimekaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu.
the slabs on my leg, they were removing weird
Baada ya kukaa siku tatu, wakati wameshanichuna na nifunga bandage. Siku ya nne anakuja kunifungua, wakanambia we mama, huu mguu umeufanya nini? Nikamwambia kwani una nini?
tissues, but I applied anointing oil.
Maana mimi nasikia tu maumivu. Akasema hapana, sio kawaida. Kawaida mguu huu kwa kama hivi tukichuna watu unakaa miezi mitatu, lakini wewe mbona unakauka?
And the day that they were opening,
Akatokea nesi mmoja akasema huyu mama huyu hata tukija kumwekea drip usiku ana redio ya Kuhani Musa pembeni na kichupa chake hicho hapo cha mafuta.
when
Oh! Chapa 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 chapa.
I opened my wound so that they can
Sioni makofi yanachuka juu wewe. Nyanyua juu mikono yako, piga Yesu makofi mengi sana. Woo!
Ehe.
Akasema kwamba ana kichupa chake hicho hapo cha Kuhani Musa na hiyo redio na kesha na shinda hivyo hivyo toka alipoingia hapa udini umama. Wakanambia wewe mama, hasa hayo mafuta unapaka wapi? Nikasema jamani, mmenifunga bandage hivi napaka wapi? Huwa napaka chini ya nyayo na juu ya goti. Hapa kwenye bandage labda yale aliyobakia kwenye nani kwenye mkono, basi nafutafuta juu ya bandage. Wakasema wewe mama una Mungu mkali sana. Huyo kuhani wenu Musa yukoje? Nikamwambia naomba mfungue YouTube mtamuona, au nendeni pale Ngomeni mtamuona.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe hadi kule nje. Woo!
Musa akanambia siku ya tano kama mguu wako utakuwa hivyo hivyo tutakuruhusu, maana tumeona umeshapona. Nikawaambia asante. Au nataka kubaki hospitali? Nikamwambia hapana, shida yangu nirudi hapa nije nitoe shuhuda alafu niendelee na kutumia vifaa vya kiroho. Basi baada ya siku ya tano akaniruhusu. Waliponiruhusu ndio nikaendelea na hilo gwaride tena la kuendelea kuupaka huu mguu mafuta, na hatimaye ulipokuja kunani kukauka kabisa siku ya sita mguu ukawa unatoa mangozi hivi, unatoa mangozi hivi, na mpaka sasa hivi namshukuru Mungu, huu mguu nimekuja hapa kushuhudia Mungu wa Ngomeni sio mchezo. Nimekuja kushuhudia hapa ngozi zilikuwa zinatoka kama hivi kama nyoka. Baada ya hapo hizi ndio ngozi zilizokuwa zinabanduka kwenye mguu wangu. Na mpaka sasa hivi
Ehe.
huu mguu wangu unaonekana hivi baada ya kile kidonda kimeonekana na mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nasema asante Mungu wa Ngomeni, nimepona.
Tumwongezee Yesu makofi wapendwa.
Ehe.
Kilichobakia ni huu mguu nikitembea unavimba, na ndio maana akanambia nifunge ili bandage kwa ajili ya kupunguza ule uvimbe, lakini najua Mungu wa Ngomeni bado anatenda, uvimbe unaisha.
Mm. Leo tutakupa dozi nyingine.
Amina baba.
Na mafuta umekuwa unatumia mafuta gani kwenye ule mguu wako?
Mara ya kwanza kaka aliniletea yale mafuta ya mfuniko wa orange ambayo ndio imeisha.
Takupa maagizo leo.
Asante. Na pia
Kuna mafuta ya mfuniko wa blue.
asante.
Nenda kaitumie ile mafuta.
Amina baba.
Eh.
Na pia kutokana na jinsi nilivyokuwa wananiambia miezi mitatu napona, mimi nimepona ndani ya wiki mbili.
Nina shukrani kwa Mungu.
Makofi mazito sana kwa Yesu.